E Bwana, twakuomba utusikie. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu Francisco, maaskofu, mapadre na watawa, wajalie nguvu na afya njema ili waweze kuliongoza vyema kanisa lako. E Bwana.
Tunawaombea
Viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu na waandamizi wake wote, ili waweze kuiongoza nchi yetu kwa amani, furaha na upendo kwa ajili ya ustawi wa taifa letu la Tanzania. Ee Bwana.
Ee Bwana Baba Mwenyezi,
Tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Tunaomba kwa ajili ya kina mama wote wa dekania yetu ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi Kigamboni. Wape moyo wa kujitoa zaidi katika kujenga kanisa lako. Ee Bwana.
Tunakushukuru e Mungu, sisi kama wamama wa familia zetu tunapoadhimisha mwaka wa jubilei kuu, tunamuomba Mungu atuimarishe katika imani yetu na wajibu wetu wa kulitumikia kanisa. E Bwana.
Tunakuomba
Mungu Baba Mwenyezi, uzijalie familia zetu miito mitakatifu kwa ajili ya kufanya kazi katika shamba lako, ili utukufu wako ukapate kutawala katika dunia yote. Ee Bwana.
Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, msaada wa Kristo, tunawaombea wagonjwa na wenye taabu mbalimbali za maisha. Mungu Bwana wetu awajalie faraja ili wazidi kukutumaini wewe, wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana.
Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, msaada wa Kristo, tunaomba uwapokee katika ufalme wako marehemu wote, hasa wanawawata wenzetu, akiwemo mwasisi wa WAWATA Taifa, Mama Bernadeta Kunambi. Kwa huruma yako wasamehe makosa yao na uwapokee miongoni mwa watakatifu mbinguni. Ee Bwana.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa upendo wa Kristo,
Tujizuie na kuwajibika.
Kwa zoezi letu la sadaka, tutaanzia nje, wataanza wa nje kuja kutoa sadaka, tutamalizia sisi huko ndani.
Hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Bwana, umevifungua vifungo vyangu, nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Hakuna mtu anakuja kwenye dunia bila wewe, unawaleta wote malkia.
Ni wakati wa kutoa sadaka, chochote ulicho nacho kitoe. Mungu Baba Mwenyezi, yeye amekuita, chochote ulicho nacho kitoe.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunapoadhimisha mafumbo haya matakatifu na kuomba Roho wako utuangaze kwa ile nuru ya imani ambayo ulimwangaza daima Mtakatifu Paulo mtume kwa ajili ya kutangaza utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe mchungaji wa milele, uliachi kundi lako, bali walilinda na kulitukuza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, lipate kuongozwa na mawakili waliwale wa mwanao uliowaweka kulisimamia kama wachungaji. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, waimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi na maaskofu wasaidizi Stefano Musomba na Eric Mungu na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Na tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani.
Mwana-kondoo wa Mungu,
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Hiki ni chakula kutoka mbinguni, asema Bwana. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Uijoge meza ya Bwana, tukale chakula cha kiroho. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, asema Bwana. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Katika magonjwa yote wewe kitulizo chetu, na katika njaa wewe ndiye shibe. Katika neno lako Bwana, waamini wako.
Nina uhai katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, sakramenti tulizopokea ziwashe ule moto wa mapendo ndani yetu, moto uliowaka ndani ya Mtakatifu Paulo mtume, na ukampa ari ya kuyashughulikia makanisa yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Wapendwa wanadekania WAWATA, dekania hii ya Kigamboni, nimesimama mbele yenu kuwakumbusha tu, nimekwisha waambia mwanzo kwamba tutakuwa na matoleo ya pili. Matoleo ya pili haya, bahati nzuri baba amenisaidia kusema, kila kitu kinahitaji pesa, pesa. Na utafanya vizuri kujitoa vizuri, kwa sababu hata baba itabidi tumsindikize na pesa, lazima tumpe nauli, au sio jamani? Kwa hiyo basi nawaalika kwa ajili ya matoleo haya, ni kwa ajili ya kutegemeza dekania. Dekania yetu ina mambo mengi tunayoyafanya. Kwa hiyo hii fedha yako utakayoitoa leo utakuwa umeinjilisha kwa mwaka mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kwa matoleo. Lakini niombe sasa, wanakwaya, imbeni wimbo ambao utawafanya wakina mama wajisachi vizuri, wimbo uliochangamka kiasi kwamba hata kama hana aje mbele.
Tunaanzia na watu walioko nje, walio nje.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu.